Na dakika ya 22 mara baada ya saa 11 kamili za jioni ya Power Drive tupo na Chuo Kikuu cha Iringa tawi la Amani Njombe. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, tafadhali fika pale katika Chuo Kikuu cha Iringa tawi la Amani Njombe kwa ajili ya kuweza kujipatia elimu bora. Vile vile saa la pili tupo na Kilimanjaro Premium Lager, bonge moja la kiburudisho kwa ajili ya Watanzania. Na kumbuke kwamba Kilimanjaro Premium Lager haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18. Kilimanjaro Premium Lager tupo nao kwenye saa la pili. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 2016, na kama promo ilivyokuwa inasema, kwa takriban kama juma zima hivi kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na Kayogo ya kwake Gami Dee kwamba itazinduliwa pale Club Texas kuanzia majira ya saa 1 mpaka majogoo kwa kiingilio cha shilingi 3,000. Lakini kiradio radio kwenye Power Drive leo unaisikiliza kwa mara ya kwanza, na studio nipo na Gami Dee. Habari yako?
Eh bwana fresh nakwaje?
Poa poa
Uko vizuri mtangazaji?
kabisa.
Au sio?
Mnyoaji ananyolewa leo.
Hatari sana.
Hivi kwa nini Gami Dee?
Gami ni majina ambayo yameunganishwa, ile Gadi Mesha Kimlwilo ndio imeleta Gami D.
Gami Dee.
Alafu ile D imewakilisha majina ambayo tuko nayo nyumbani kwetu sisi. Kuna kakangu anaitwa Alfaxadi, kuna kakangu anaitwa David na mimi naitwa Gadi. Ndio maana nikaamua nichukue ile kufanya vile ambavyo mama aliamua kutuita sisi haya majina.
Yeah.
Oh yeah.
Ice FM upo kwa muda wa miaka 3, na ndani ya miaka 3 umefanikiwa kuweza kuachia ngoma mbili. Ya kwanza ilikuwa ni Wakikuita kutoka Super Records. Kwa producer nani yule?
Ni pale pale kwa Super na producer mwingine kutoka Mafinga anaitwa Seti.
Ya Super Records. Ya, kwa Seti alitengeneza biti, jamaa akaongezea mavitu pamoja na kufanya ile mnaita nini ile mixing.
Mixing nini na mastering pia kwa ujumla.
Ngoma ya pili ikawa inaitwa Twende Yote, ilifanywa Top Magic Sound, producer Echo. Unazungumziaje kuhusiana na matokeo ya hizo ngoma mbili ulizozitoa ukiwa hapa Makambako?
Matokeo ambayo nimeyapata ni makubwa, alafu yameniongezea pia watu na yamefikisha kitu fulani sehemu fulani. Ingawa ngoma ya kwanza na ya pili nahisi Twende Wote ilikuwa ina promotion kubwa zaidi. Kwa hiyo Twende Wote, yani ile Wakikuita ilifanya vizuri kwa sababu ilikuwa ina muda mrefu.
Yeah.
Lakini Twende Wote tumeiachia tu kwa sababu ilikuwa special kwa ajili ya wapendanao.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa Valentine ndio tuliachia Twende Wote.
Kwa hiyo kwa muda wa kama miezi 6 hivi ndo bado ipo. Saizi unataka kuachia ngoma nyingine. Kuna watu wanakuwa wanauliza Gami Dee ameachia ngoma ya kwanza, ngoma ya pili, lakini bado hatujafanikiwa kuweza kuona kideo. Mpango ukoje kuhusiana na swala zima la kideo? Tushaona audio ya kwanza, audio ya pili, audio ya tatu. Vipi kuhusiana na video?
Kwenye hii ngoma ya Kayogo hii ambayo tunaitambulisha leo, nishaongea na madirector wengi sana na hivi karibuni naingia location, naamini soon pia ndawaletea video.
Kwa hiyo kuna video inakuja hivi karibuni mara baada ya kupremiere audio.
Yeah, kuna video inakuja ambayo tumeandaa madirector wakubwa tu ambao wataifanya.
Stori kubwa town ni kuhusiana na Kayogo. Kayogo ni nini?
Hii Kayogo ni neno tu ambalo limetengenezwa kama, labda nitoe katika maelezo kwamba mimi nipo na mtu wangu ama mpenzi wangu, tulikuwa tuna asili tunapokuwa wawili tulikuwa tunacheza mchezo fulani ambao huo mchezo tuliupa jina Kayogo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo Kayogo ni kama mchezo fulani ambao yawezekana leo pale Texas ndio tutawafundisha watu wakiwa kama ni wapenzi ama kapo, kuna michezo gani ambayo inatakiwa kama kapo kuicheza. Ndio hiyo kitu ambayo ikaitwa Kayogo, huo mchezo unaitwa Kayogo.
Yeah. Kwa hiyo ni kaneno fulani tu ambapo mliweza kukabatiza jina la Kayogo ka mchezo kakwe pamoja na mpenzi wako. Yani kinyimbo nyimbo, hauna uhalisia wowote kuhusiana na hiyo.
Kana kuja kuleta staili ya kucheza. Mfano sasa hizi tuna staili za kucheza kama zile shoki.
Yeah.
Najuaga kwamba kusema nacheza shoki kuna staili zao, sijui kwaito nazo zina staili zao.
Yeah.
Tunataka tulete staili ambayo mtu ajue kama Kayogo inachezwaje, inafanywa nini ili iweze kukuzwa pia, na tuitengeneze kama staili fulani kubwa ya kucheza mziki.
Kayogo, ngoma ya Kayogo imefanywa katika production gani na producer gani ambaye aliweza kuifanyia kazi, na ilikuwaje wakati wa kuweza kuitengeneza ngoma yenyewe production ukiachana na uandishi?
Kayogo imetengenezwa na maproducer kama watatu hivi, Top Magic Sound.
Yeah.
Producer ambaye amehusika sana kutengeneza ngoma alikuwa ni Kiaba pamoja na Texas kutoka Top Magic Sound.
Yeah.
Lakini kwenye ngoma pia kuna gitaa ambazo zimepigwa na producer Super kutoka Super Record.
Yeah.
Kwa hiyo tulitengeneza Top Magic pale ndo tukahamia Super kwa ajili ya kutupigia gitaa.
Tukarudi tena Top Magic ndo amemalizia final kwenye mixing, vocal, nini, kila kitu kimefanyika Top Magic.
Yeah. Okay, huyu hapa ni Gami D, Gami Gududu, mtangazaji wa Zero Planet ya kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7 kamili za mchana hadi saa 10 kamili za jioni. Leo ana premiere rasmi ngoma yake ya Kayogo kwenye PD ya Van Dee kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 hadi saa 12 kamili za jioni, na vile vile baadaye Club Texas itakuwa inatambulishwa rasmi hiyo style ya kucheza Kayogo, tuweza kuifahamu inachezwaje, na vile vile kutakuwa kuna red carpet nimesikia bana, eh? Kwa mara ya kwanza Makambako red carpet.
Yeah. Yeah. Watu waandae viwalo, sehemu za kupigia piga picha nini, waandae viwalo, waje wamependeza kwa kifupi hivyo yani.
Bro, red carpet ushaingia? Eti bwana Pangani? Red carpet?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nataka nimuulize Gami D, pamoja na kwamba nilishawahi kuingia kwenye red carpet, sawa? Nashukuru kwa kunialika. Gami, nini hasa unachokipenda kwenye mziki?
Naam. Kwenye mziki. Mziki mimi napenda tu matukio yake ambayo yapo yani kwenye mziki napenda karibu yote.
Mara nyingi umekuwa ukiwahoji wasanii wa nyanda za juu kusini na ukiwauliza kwamba umoja ukoje. Wewe ni mwanamuziki tayari unatutambulisha hapa na leo umeiweka ile Kayogo tucheze Kayogo.
Naam.
Lele. Sasa hebu naomba tuambie Gami, umoja upo? Wewe ukiwa miongoni mwao. Kwa siku ya leo sasa tunakuuliza kama wanamuziki, umoja upo na ni namna gani umoja huu utakuwa pamoja?
Mimi binafsi toka nimefika umoja sijauona, na ndio maana nimekuwa kila wasanii nawauliza ili tuweze kutengeneza umoja ambao wao wanaotaka. Na ndio maana nikamwambia kuna baadhi niko naongea nao kwenye kipindi cha Zero Planet kwamba kuna project ambayo inakuja itakayowakusanya wasanii kwa pamoja ili watengeneze kama familia kwa ajili ya kupeperusha bendera pia mkoa wa Njombe, Makambako na sehemu zingine.
Ina maana wewe ndio utakuwa mwenye nayo.
Ndio nataka sasa mimi nitengeneze hicho kitu kwa ajili ya umoja.
We ni mvutaji kama gundi vile.
Na wakamata huku na huku watu ambao wanagombana tufanye kitu.
Okay, dakika 29 mara baada ya saa 11 kamili za jioni kwa mara ya kwanza Gami D, ngoma inaitwa Kayogo, imetengenezwa na Kiaba la Badaba pamoja na Sam Texas kutoka Top Magic Sound, ngoma inaitwa Kayogo. Isikilize kwanza, afu nikirejea tutapiga story na Gami D kuhusiana na hii Kayogo, na vile vile tuma ujumbe wako kwenda nambari 0752730959 kwenye akaunti yangu ya Deogratias Van Mgina kwenye Facebook, kwenye Twitter @MginaDeo, kwenye Instagram Van D Presenter, vile vile kwa Gadi Mlwilo kwenye Facebook. Ngoma inaitwa Kayogo kwa mara ya kwanza inasikika kwenye PD ya Van D. Katisha wewe huko. Katisha kwanza.